Tujitoe kwa wingi sana, kwa sababu hii kazi ni yetu sote, na wewe utahesabiwa kwamba umesimama hapa ukafikisha ujumbe. Naomba Shehe Ishaka Sasaka inshallah, mtoto wa bishop. Huyu alikuwa ni mtoto wa bishop, babake mpaka sasa ni bishop, lakini mwanawe tumemsilimisha, sasa ni mhubiri wa Kiislamu, anapambana katika viwanja. Karibu Shehe Ishaka Sasaka, uje umpigishe shahada ndugu yetu na uendelee na 9:14 wa Korinto wa kwanza. Simama pale juu.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtume wetu, nabii aliyetumwa kwa watu wote, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika leo ni siku ya furaha kabisa, kwa sababu katika harakati ya da'wa, mashallah, tumepata bwana mmoja ambaye amechukua jina ya Omari, ameingia katika Uislamu. Ni neema katika neema za Allah. Na kuna kaka yetu tayari kwa juu ya meza ameutaka kusilimu, ameupenda Uislamu. Kaka, habari yako?
Good.
Unaitwa nani?
Emmanuel.
Emanueli. Jina kubwa sana hilo. Emanueli katika Biblia maana yake Mungu pamoja nasi, God with us, ndio maana Emanueli. Emanueli, karibu sana katika mkutano wa Kiislamu.
Asante.
Ni kitu gani ambaye kimekuleta hapo?
Nataka ni Waislamu.
Wataka kuwa Muislamu? Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Umependa mwenyewe? Asante. Ulikuwa ukienda kanisa gani?
That's of God. God.
Church of God ambaye iko wapi hapa Mombasa?
Kwa pale Kamboni.
Bamburi mwisho.
Pale kama karibu na Kiembe.
Karibu na Kiembeni. Huyo ni Mkristo wa Church of God Mombasa 001, karibu na Kiembeni kule sehemu ya Bamburi. Ameacha kanisa. Kama walikuwa 100 minus 1 wanabaki 99 minus Odhiambo 98. Pole pole tu itafika Jumapili, pastor akienda kanisani anakuta na viti peke yake, watu wote wamesilimu, kwa sababu watu wamechoka na storia ya Shakahola. Mashakahola nyingine yanapatikana Tanzania. Yaani kumbe ya jamaa wapo wengi tu, sio Kenya tu. Hivi kuna zakata ambayo inaendelea Tanzania, ambaye nimeona clip leo, watu wanakufa na njaa, wamefungiwa, hakuna kwenda hospitali. Shakahola namba 2 Tanzania saa hii inaendelea, na serikali imeanza uchunguzi rasmi katika siku ya leo. Kwa hivyo mashakahola wako wengi. Wakristo hameni, yaani usalama ni Uislamu, usalama kwa Uislamu, wala haina shaka wala haifichiki. Hii ndio dini ya salama, dini ya maadili, dini ambayo si ya kujiadhibu. Kwa hivyo Emanueli, karibu sana katika Uislamu, jisikie nyumbani. Hii sio dini mgeni na wewe, unarudi tu katika maadili yako. Uislamu ndio dini ya maumbile ya mwanadamu. Unaposilimu si kwamba umeingia dini mpya, unarudi katika dini ya maumbile. Kwa hivyo unasilimu, alafu nikuelezee kwa ufupi. Kusilimu ni maneno tu utakayerudia baada yangu. Maneno haya maana yake, jambo la kwanza ni kukanusha, yaani kukataa miungu yote inayoabudu kinyume cha Allah, kisha namkubali kumwabudu Mungu. Ndio maana ya kusilimu. Utayatamka alafu tukupe na maana yake pamoja, Emanueli. Haya, tarudia baada yangu. Nyosha kidole namna hii. Ehe, mkono wa right. Nyosha namna hii kuashiria maana yake Mungu ni mmoja, si wawili, si watatu, si wanne. Mungu ni mmoja. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasul lahi.
Nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote.
Karibu sana katika hayo maneno, tayari umekuwa wewe ni Muislamu. Kwa pamoja, hakuna kubeba mzigo, kuzamishwa ndani ya maji, hamna. Hiyo biashara sisi Waislamu huwa hatuna. Kuna mchungaji mmoja upande wa Tana River aliua muumini wake, amekubali kufuata Ukristo, akamchukua akampeleka kule katika mto. Kuna mto ambao kuna mamba sana huko Tana River huko. Basi Jumapili akamchukua kwenda kumzamisha kwenye maji, akampeleka na kubatiza katika jina la Baba, akamtoa tena na la Mwana tiritiri, na Roho Mtakatifu. Kumbe mamba ashasongea. Mamba akachukua muumini na mamba akaingia mitini. Pasta akastakiwa kwa ajili ya kuua, murder case. Ni hatari. Uislamu hiyo biashara ya kuingiza ndani ya maji hakuna. Unakuwa safi kwa neno kumkubali Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Emmanuel, karibu sana katika Uislamu. Hawa wote Waislamu naona hapa ni mandugu zako katika Uislamu. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Maybe kwa ID imeandikwa James, imeandikwa Emmanuel. ID ni ya Kenya, hapa duniani mambo ya passport, lakini kwa Mungu hakuna ID wala passport. Kwa hiyo kuna majina ya Kiislamu ya kujuana. Jina gani ungependa katika Uislamu? Ukiitwa unasema yes is my name. Chagua mwenyewe jina, najua kuna marafiki Waislamu, majina ya Kiislamu unayajua. Chagua mwenyewe ambaye jina ambayo unaipenda.
Chagulie.
Nikuchagulie mimi? Ah, asante. Mpe nikuchagulie na kutolea katika Biblia. Huyu aliyosilimu hapa tumempatia jina ya Omari. Na Omari imepatikana katika Biblia. Sasa na mimi nakupatia katika hiyo Biblia. Hebu nipigie kitabu cha Mwanzo 21:1. Majina ya Kiislamu imejaa katika Biblia.
Mwanzo 21:1.
Inasemaje?
Bwana akamjia Sara
Yaani Mungu akamjia Sara.
kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Asante. Aha.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Sara akapata mimba. Aha. Asante. Twende. Aha.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka.
Nani? Mpe. Utaitwa nani?
Saka.
Uko tayari kuifuata? Kwa hivyo kuanzia leo utaitwa nani?
Saka.
Isaaka. Karibu sana. Kwa sababu sasa nimekupatia jina la kwangu, kesho nakuletea zawadi ya kanzu. Yaani saa 10 ikifika, pitia hapa nikupe zawadi. Naipenda sana jina langu hilo, Isaaka. Kwa hivyo kesho insha Allahu taala pitia nikupe zawadi ya kanzu. Pamoja eh?
Haya.
Kwa hivyo karibu sana Isaaka katika Uislamu. Hii ni dini ya watu wote, dini ambaye ni ya kila mtu, na kama kuna mtu mwingine kadhalika angependa kusilimu, hakuna kujiandikisha na 500, hakuna kujiandikisha kadi na 200. Kusilimu ni free na kusoma Uislamu ni bure, hakuna malipo. Kwa hivyo Isaac, haya njoo pande hii, kuna mwalimu wetu hapa, mwenyekiti wetu, utapata kitabu ya kujifunza kuswali na utafute namna ya kusoma Uislamu. Kama uko tayari, mwalimu yuko hapa, madrasa ziko hapa, utajifunza. Kusoma ni bure, just your time, kwa ule muda wako. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.